Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabihi ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Watukufu Islam, nakusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yote ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yote ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukataza. Watukufu wa Islam, tukiwa ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunakabiliwa na ibada kubwa, ibada ya zakatul fitri, na leo ndio tutakayoizungumza mada hiyo. Zakatul fitri ni faradhi ambayo nayo ameifaradhisha Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupokea kutoka kwa hadithi ya an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka Ibn Umar radha Mwenyezi Mungu ziwafikie juu yao, qal, amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, ambayo hii ni baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema katika hadithi hiyo, zakat alfitri sa'an min tamri, iwe ni pishi ya tende, au sa'an min sha'ri, au pishi ya ngano, ala alhurri, kwa muungwana, walabdi, na kwa mtumwa, wadhakari, na kwa mwanamme, waluntha, na kwa mwanamke, wasaghiri, na mtoto mdogo, walkabir, na watu wazima, minal muslimin. Wa amaraha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah, na akaamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itolewe hiyo zakatul fitri kabla ya watu kutoka Idi, kutoka msikitini, kutoka katika sala ya Idi. Kwa hivyo hao wote ambao tumewataja hapo juu, wote aliwaainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hao ni ambao wanastahiki kutoa zakatul fitri. Na lengo la zakatul fitri kwanza ni kuitakasa nafsi ya yule mtoaji, nafsi ya yule ambaye anatoa ile zakatul fitri iwe safi, imtakase kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la pili ni kwamba ile siku ya sikukuu kila Muislamu asiwe mnyonge, asijione yeye katika dini kwamba ameonewa, kwa maana ile zakatul fitri imewekwa mahsus pia kwa lengo la kila mtu siku ile asiwe mnyonge. Kila mtu siku ile, siku ya Idi, awe na furaha, afurahike, aridhike siku ile. Na ndio maana mpaka watoto wadogo wakatakiwa na wao kutoa hii jambo zima hili la zakatul fitri. Na zakatul fitri, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona hapo kwamba ametutaka zaka hiyo zakatul fitri tuitoe kabla ya watu kutoka katika sala. Na hii inatakiwa hasa zakatul fitri hata yule mtoto ambaye anazaliwa. Kama kesho ndo tunaamkia Idi, leo adhana maghribi inasomwa, yeye ndo anazaliwa, basi hata huyo sheria imemtaka kwamba naye vile vile atolewe jambo hilo, jambo la zakatu alfitri.
Na kubainisha Bwana Mtume kwa kusema kwamba ni pishi ya tende au pishi ya ngano, na hivyo alivibainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vyakula hivyo, kwa sababu ndivyo vyakula ambavyo vilikuwa vinatumika sana zaidi wakati huo. Wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vyakula hivyo vilikuwa vinatumika sana. Lakini kwa sasa na maulama wakatushereheshea wakatuelezea kwamba tuangalie chakula ambacho kinapendwa zaidi na watu na Waislamu wa pale au Waislamu wa mji ule. Kama ni mji huu wetu wa Zanzibar, tuangalie nini kinapendwa zaidi, na miji mingine iangalie nini kinapendwa zaidi kwa watu wake, kwa watu wanaoishi katika mji ule. Kwa hivyo tukiangalia kwa upande wetu hapa, tunakuta wengi tunapenda chakula hichi ambacho tunakiita huu mchele ambao kawaida wenyewe ndo mara nyingi ndio chakula chetu kikubwa hapa. Kwa hivyo hicho ndo kitatakiwa mtu kikitolea zakatul fitri. Na tukisema zakatul fitri, mtu atoe pishi kama alivyobainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itolewe pishi, ni kwamba kinatakiwa ni kiwango ambacho kifikie hatua hiyo, kwa maana hata huo mchele ufikie kiwango hicho cha pishi ambacho alikibainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi yao kwamba wakauliza, je, inafaa kwamba mtu kutoa kima? Kwa madhhabi ya Imam Shafi tunakubaliana, jamhurul ulama, au kwa madhhabi ya Imam Shafi wanakubaliana hivyo kwamba inafaa kutoa kima kiasi, na wakabainisha kwamba kiwango cha pishi ni kiasi ya kilo 3, ingawa hata wengine wakasema kwamba hata kilo 2.5, lakini aula zaidi itolewe kilo 3. Kwa hiyo kima, kama unataka kununua mchele, na wengine wakauliza, je, mchele gani? Pembe au Mbeya au mchele gani? Bali tunasema kwamba hali ambayo uwezo wako inaruhusu. Inaruhusu mchele wa basmati, tafuta mchele wa basmati. Mbeya inaruhusu hali yako, tafuta Mbeya. Au hairuhusu hata Pembe, ikiwa hali yako hairuhusu utafute huo, ili mradi utoe zakatul fitri. Kwa hiyo unatoa kilo 3. Je, utatoa kima cha pesa? Pengine utaangalia kilo 3 kwa Mbeya shilingi ngapi, utatoa pesa. Kilo 3 kwa basmati shilingi ngapi, utatoa. Kwa hivyo yote hayo yanajuzu katika sheria ya Uislamu. Chakula ambacho kinapendwa katika mji ule, basi hicho ndio chakula ambacho kinatakiwa kitolewe zakatul fitri. Na kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa imekwenda zaidi hata kwenye kilo 3.5 kutoa kima ya kiasi hicho cha fedha au kima cha kiasi hicho ambacho kinahitajika chakula, utoe kima kiasi hicho. Watukufu wa Islam, zakatul fitri hii pia inakutengenezea ibada zako ambayo mwezi mtukufu wa Ramadhani umeifunga wewe. Basi kwa baraka ya zakatul fitri Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kukuimarishia na kukutengenezea vizuri ibada zako, ibada yako juu ya madosari ambazo pengine zimekutokea, dosari ndogo ndogo ambazo zimekutokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au makosa madogo madogo. Kwa hivyo zakatul fitri hasa inatakiwa kwanza mtu ajitolee yeye mwenyewe, ambaye kila aliyefikia baligh anastahiki na sheria inamruhusu atoe. Tena baligh awe ni Muislamu, kwa sababu zakatul fitri haikubaliki kwa mtu ambaye si Muislamu. Zakatul fitri ili ikubalike, anayeitoa zakatul fitri ni lazima awe Muislamu, anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na shurutu ya pili ni kwamba wanaotakiwa kutoa zakatul fitri hasa hasa kwanza wawe ni watu wazima, baadaye hapo ndio wanafuata wadogo, lakini hasa hasa zima kubwa ni kwa watu ambao wamefikia baligh. Kwa hiyo baba atatoa zakatul fitri, atamtolea na mke wake na atatolea watoto wake wote ambao anao, kwa sababu sheria ya zakatul fitri inamtaka ikiwa mtu amekuwa na uwezo tu wa kuweza kuidiriki chakula cha mchana ule wa siku ile ya Idi na hadi usiku akawa na uwezo wa kupata kula hadi ya usiku, basi yeye atastahiki kutoa zakatul fitri. Hata kama yeye kaletewa, pia ana uwezo wa ile aliyotolewa aliyoletewa, madhali nyingine anacho, yeye atoe ampe mwingine. Hiyo ndiyo sheria ambavyo inasema. Kwa hiyo baba atamtolea mke wake, watoto wake na wengineo, akiwemo mama ikiwa hana, mama yake ikiwa hana atamtolea, baba yake ikiwa hana pia anastahiki kumtolea. Sasa je, wote hao pengine huyo baba anayetegemewa na yeye hana, lakini watoto wako wanayo, basi wao watastahiki watoto kumtolea mzee wao, baba yao. Baba madhali hana, wale watoto watastahiki wao madhali wanayo wamtolee mzee. Na mtu ambaye atakuwa anao uwezo wa kuitoa zakatul fitri halafu asitoe, basi hiyo ni dhima kwake, kwa sababu lengo la zakatul fitri kama tulivyozungumza ni kwamba kila mmoja siku ya Idi aufurahike siku ile, awe na furaha kubwa kabisa baada ya kufunga kwa salama mwezi mtukufu wa Ramadhani, ashereheke kwa salama kabisa, kwa furaha, kwa kula kizuri kabisa. Na yote ni kuonesha kwamba Uislamu ni Uislamu unatupenda, ndugu zangu Waislamu. Huu Uislamu wenyewe tu, huu Uislamu wenyewe unatupenda, na ndio maana sisi wenyewe tunatakiwa tuupende huu Uislamu, tuuweke ndani ya nyoyo zetu, tuishi nao, tuufahamu Uislamu wetu ili tukapate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watukufu Uislamu, huo ndio uchache wa jambo kubwa hili ambalo ni jambo la zakati fitri. Kwa hivyo tunahimizana Waislamu kujitahidi kuitoa hii zakati fitri kabla ya watu kutoka katika sala ya Idi, kabla watu hawaja marudi msikitini. Wewe hakikisha uwe zakati fitri. Baada tu kusikia mwandamo tu wa mwezi kwamba kesho ni Idi mosi, basi wewe unachotakiwa jitahidi, kimbilia haraka kwenda kuitoa zakati fitri, hata ule ule usiku wake, kabla ya kucha asubuhi. Hata ukisema asubuhi pia unaenda kuitoa zakati fitri, pia hakuna tatizo kwenda kuitoa asubuhi yake, lakini ujitahidi kabla ya salatu subhi, kabla ya sala ya Idi haijaswaliwa. Ndio fadhila zaidi, ndio fadhila zenyewe kubwa zinapopatikana hapo. Na je, pengine umetoa baada ya watu kusomali zaidi, basi tena utatoa, sheria haikukatazi, utastahiki kutoa pia, lakini almuhimu ni kutoa kabla ya watu kuswali Idi. Hilo ndio almuhimu zaidi na ndilo bora zaidi. Kwa hivyo baada ya hayo machache, inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie jambo hili la zakatul fitri, atupe uwezo wa kulitekeleza ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe ni wafuasi wazuri wa kumfuata kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.